Only dead fish go with the flow.
Hey.
Nikianza misemo hivi, hii ndo time sasa mnafaa kuwa focus, mmetoa ma notebook.
Eh.
I'm about to spit wisdom.
Kwenda bwana.
Bwana, nataka kufanya ile kitu ya wale motivational speakers tukiwa high school.
Nilinotice sawa sasa hiyo kitu unaweza kaa kwa nyumba ukram, ukuje utungarie, hakuna kazi bana.
Hakuna kitu ya kukram. Wana dan na cram nini? Unaona hata mimi saa hii, si nyinyi mko form 2. Bwana, hamjui? Mnajua life kweli?
Wapi ulituonyesha?
Najua life. Niko na suti, alafu nachukua hapo kwa CX5 na haya.
Mimi kwanza unajua nimelipiwa school fees na CDF.
Hey.
Unaona?
Nairobi nasikianga kwa vitabu.
Alafu hii time wanakujanga hizi shule ziko mbali na town. Ndio ukiona mtu ametoka town uko za hey!
Mnampiga tu nduru tu.
Juu tuseme for example kama boy mwenye alisoma mali kama huko mali mimi nilisoma primary tuseme class 5 huko Loitoktok. News unaonanga kwa dirisha ya hoteli. Unapata time umepeleka maziwa ndio unaweza chungulia news time unarudi home.
Hey. Country life.
In short hata stories za TV hujui.
Ni zile unakujanga hiyo motivation speaking, watu wa time wa settle uongei, umeasha tu PPT. PPT hapo imeandikwa what is failure. Alafu wewe unapiga tu mastroll. So time wana settle wanaona kwa screen what is failure.
Failure. Unajifanya busy pale kwa lapi.
Bado uongei, bado hujaongea uko tu eh?
Mi kama kijana sina maisha bado na feel nisha fail fuck.
Unaanza kujiuliza fuck, kwani mimi ni failure? Alafu unakuja unawasalimia, unajiintroduce, alafu unauliza swali tu rahisi. Do you know the richest man in Africa? Unarudi kwa laptop.
Hey.
Hapana, hujatoa koti. Hiyo ni ya kutolea koti. Laptop itarudi baadaye.
Natoa koti.
Naweka kwa kiti hapo mbele.
Who is the richest man in Africa?
Alafu wachi wajibu, unauliza tena, do you know how much he earns monthly?
Hey.
Unarudishanga mpaka per hour, per minute na per second.
Unarudi kwa laptop.
Hapo hata mimi umeniingia mental.
Bana, hiyo kitu hata mimi sasa nafanya, nitume huko Kiborgo kuone.
Unaweza.
Na suti vizuri. Hawa vijana watakapo 1 hour chini ya mti ni wa advice kuhusu.
Ni kuchinja na kuua.
Na niwaambie it starts from your daily routine. Success is you on a daily.
Kuna jamaa alikuwa
Utajigonga.
Your habits are your success.
kulikuwa na shule yetu kulikuwa na mmoja alikuwa anaitangwa aongeleshe form 4s, but nyi mnaweza pewa chance muende msikize. But form 3, form 2, form 2 1.
Nyinyi sasa ni the rest of the school. Wanaitwanga the rest.
Hey.
Shule yetu walikuwa wanaitwa hivyo. Kwa hiyo si form 4 we ni the rest.
Sasa
Na zawaita.
Fours and the rest.
Swali yake ilikuwanga moja. Did you make your bed in the morning?
Nataka muni bana, by show of hands. Did you kwanza inafaa iko hapo kwa PPT kwa screen.
Did you make your bed?
Did you make your bed in the morning?
Your bed in the morning.
Alafu unatulia.
hapo mwenye siku make nasikia aibu. Hey.
Unasikia nisha fail.
Umeniona uchi.
Imeenda.
Hey.
Mnijibu hiyo swali kwanza. It starts from making your bed when you wake up. What's the first thing you let me ask you guys. What's the first thing you do when you wake up? Alafu anarudi kwa laptop.
I pray.
You pray. Anyone? Yes.
I pray.
You know, some things in life, if you can't raise your hand, some things in life.
Hey.
Umeshanichukua.
Hata hizo.
Hapa sasa
Sasa ni mkono sasa kina kusema. Hata hizo bana.
mnataka kupigania maswali hapa. Ambia inaanzanga hivi success with the small things. Kama pia hii hujui.
Hey.
Kama pia hii hujui. Alafu unajua vitu kama hizo naanza kuuza vitu sasa zenye hamjui totally. Una get? Naanza unajua kama Lamborghini.
Hey.
Have you heard of a Lamborghini before? Niko huko Kitale. Na anajua Lamborghini Kitale. Nitajie wawili.
Uliwapelekea mimi.
Hakuna.